Ugonjwa wa corona kama utaingia wilaya ya Songea au Madaba, kwa sisi wafanyakazi wa Ndolera nadhani wote tutakufa, kwa sababu wao mabosi wametuwekea vitu vyao pale nje kwamba tunapotoka hapa kazini tunanawa maji mikono, lakini tunapofika kwenye magari pia kila mtu anashika tena yale magari. Mtu anayetoka shambani anashuka tena kwenye gari, anashika mule mule, anaenda tena ananawa tena. Kwa hiyo hata kama nimenawa, nikifika tena kwenye gari nashika tena, napanda tena kwenye gari. Umeona? Isitoshe kenta moja tunaweza tukapanda watu 70 au 60 tunaenda kijijini. Hapo homa unaepuka vipi ugonjwa wa corona? Kwa hiyo ninachoshauri serikali pamoja na wa organize nao mabosi wetu exactly waongeza usafiri, hasa mabasi, sio makenta. Sababu basi mtu atapanda ataenda kukaa kwenye siti yake, mwingine atapanda atakaa kwenye siti yake kuliko makenta kama haya.
Changamoto kwamba wanatumia malori makenta zile tani 3.25 na watu wanapanda mpaka karibu 50 kwa idadi. Kwa kwanza, kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, magari hayo hayaruhusiwi kubeba abiria. Lakini jambo la pili, sasa kutokana na msongamano huu ambao kwa kweli ni mkubwa, itakapotokea kwamba mtu mmoja ameambukizwa, itakuwa rahisi sana kuambukiza wengine. Kwa hiyo tumewataka watafute mabasi mengine. Wao wanasema watu wanaleta mabasi lakini baadaye wanaondoa, sijui changamoto iko wapi. Lakini tumewaagiza waende kwenye redio, waende kwenye magazeti, waweke kwenye mbao za matangazo sehemu mbalimbali, watangaze kwamba wanahitaji mabasi kwa ajili ya kuhudumia wafanyakazi. Mabasi haya yatakuwa yanafanya kazi ya kuwapeleka wananchi hawa mashambani na kuwarudisha jioni baada ya kazi. Kwa hiyo si kazi kubwa sana. Kwa ni jambo la kuelewana, na kama watakubaliana kwenye masuala ya bei, na tunaamini kabisa watapata mabasi kwa kipindi hiki. Kwa kweli ni muhimu sana kushughulikia ili jambo la usafiri kwa umuhimu wa pekee. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaiona.